بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المجلس السادس، kikao cha sita, عن حكم أخذ المضحي من شعره وأظفاره وجلده في أيام العشر وقبل ذبح الأضحية أو أضحيته. Hukumu ya kukata mwenye kuchinja nywele zake au kukata kucha zake na ngozi yake katika masiku 10 haya, na akalifanya hilo kabla ya kumchinja yule mnyama wake. Baada alhamdala, anasema الشيخ حفظه الله تعالى: أيها الإخوة الفضلاء سلمكم الله، فإذا دخلت العشر الأول من شهر ذي الحجة، patapoingia makumi ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, fa inna murida al-udhiya manhiyu anil akhdhi min sha'rihi wa adfarihi, yule anayetaka kuchinja mnyama udh-hiyah amekatazwa kukata nywele zake na kucha zake, wajildihi, na sehemu ya ngozi yake, hatta yadhbaha udhiyatahu, mpaka amchinje mnyama wake. Lima jaa fi sahihi Muslim ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa yale yaliyokuja katika sahihi Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba amesema, idha dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, patapoingia masiku 10 haya Dhulhijja na mmoja wenu akakusudia na akataka kuchinja, asikate katika nywele zake na ngozi yake chochote. Qala al-faqih Abu Zakaria an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah, wal muradu bin-nahi 'anil halqi wal qalam, na makusudio ya kukatazo ya kunyoa na kukata kucha, alman'u min izalati adh-dhufri biqalmin au kasrihi, kuzuia kuondosha kucha kwa kuzikata au kuzivunja vunja, au kuzikata zote au kuzipunguza, au ghairihi, au katika sura nyingine. Walman'i min izalati ash-sha'ri bihalqin au taqsir, na makatazo ya kuondosha nywele kwa kuzinyoa au kupunguza, au natfin, au kuzikwapua, mtu akawa anazifuta kwa mkono wake, au ihrakin, au kuzichoma, au akhdhi binauratin, au kuchukua kincha cha nywele mtu akakivuta au kukitoa, au ghairi dhalika. Wa sawa'an sha'ru al-'ana wal-ibt wash-sharib war-ra's, na ni sawa iwe nywele za sehemu ya siri au za kwapani au masharubu au kichwani, wa ghairi dhalika min shu'uri badanihi, na nyinginezo katika nywele za mwili wake, vyote hivi ni haram. Fa in akhadha muridu al-udhiya min sha'rihi au dhufrihi au jildihi shay'an an 'amdi, ikiwa atapunguza, atachukua yule anokusudia kuchinja akachukua nywele zake au kucha zake au mwili au ngozi yake, chochote kwa maksudi, faqad asaa wa khalafa sunna, huyo atakuwa amefanya uovu na ameenda kinyume na sunna. Wala kafarata alayhi biittifaqi alulama, wala hatuambiwa atoe kafara kwa makubaliano ya maulama. Haithu qala al-imam Muwaffaq ad-Din Ibn Qudama al-Hanbali rahimahullah wa ghayruhu, fa in fa'ala istaghfara Allah ta'ala, ikiwa atafanya hayo yalokatazwa atamtaka istighfari Allah, wala fidyata alayhi ijma'an, wala kuna fidia yote juu yake. Wa sawa'un fa'alahu 'amdan au nisyana, na hiyo amefanya hivyo kwa maksudi au kwa kusahau, hakutakuwa na fidia yoyote. Wayabda'u waqtu al-man'i, na unaanza wakati wa kuzuiliwa mtu na jambo haya, min al-akhdhi min hini ihlali hilali shahri dhilhijja, tokea unapoandama mwezi wa Dhulhijja, hatta yadhbaha al-mudhahi udhiyata, mpaka atapochinja yule mwenye kuchinja kichinjwa chake, iwe ni mwezi 10 au 11 au 12 au 13, sawa dhubihat yawm al-Eid, sawa imechinjwa katika siku ya Eid yawm an-nahri, Katika au fi awwal yawmi thani min ayami tashrik, au siku ya mwanzo katika ile masiku ya tashrik ambayo ni siku ya pili baada ya Eid kubwa ile, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim: man kana lahu dhabhun bi yadhbahuhu fa idha ahalla dhil hijja fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhi. Yule ambaye mwenye mnyama kuchinja alikusudia kumchinja, utapoandama mwezi wa Dhulhijja asichukue chochote katika nywele zake wala kucha zake chochote mpaka atapochinja. Waman nawa al-udhiya mutaakhiran, na yule ambaye atakayenuia kuchinja lakini kwa kuchelewa, pengine siku kama leo au jana yake au kesho, mwezi 8 au mwezi 7 au mwezi 6, kama nawaha fil yawmi thamin min shahri dhulhijja, kama yule ambaye atakayenuia yawm tarwiya, siku ya mwezi 8 ya Dhulhijja mathalan, fawaqtu imsakihi an al-akhdh min sha'rihi wa jildihi wa adfarihi yabda'u min hin hasalat lahu hadhihi an-niyya, basi wakati wa kujizuia kwake utaanza min sha'rihi, kutozikata nywele zake na mwili wake, ngozi ya mwili wake na kucha zake, pale ambapo unapoanza ile nia yake. Pale ilipoanza nia yake, moja kwa moja ataingia katika kuanza kuhisabu jambo hili juu yake. Qala amma binisbati li ahli albayt min zawjatin wa abna'in wa banatin wa ghayrihim mimman yudhhi anhum man ya'uluhum min abin au zawjin au ibnin au jaddin au ummin. Ama kwa mnasaba watu wa nyumba katika wake, watoto wadogo, watoto wa kike na wengineo, katika wale ambao wenye kuchinjiwa na wale ambao wenye kuwakimu katika maisha yao, baba au mume au mtoto au babu au mama, fahukmuhum ka hukmi almudhhi anhum fayushra'u lahum an yumsiku 'an al-akhdhi kama yumsik wa yukrahu lahum al-akhdhu. Hawa hukumu yao nao anasema shekhe kama hukumu yule mwenye kuwachinjia, panaikiwa sheria wao kujizuia pia kutokukata nywele zao na kucha zao. Na katika kauli hii wameenda wengi katika mafuqaha, miongoni mwao Malikia wal Hanabila wa ghairuhum, wadhālika li umuri thalatha, na hayo kwa mambo matatu. La mwanzo, anna hadha al-imsaka mufta bihi fi ahdi as-salaf as-salih rahimahumullah, huku kujizuia na kutokata kucha au nywele au za sehemu ya siri au kwa pani ni jambo lililotolewa fatwa katika zama za wema waliotangulia, Allah rehemu. Haithu saha an Sulaiman at-Taymi rahimahullah annahu qala, anasema kana Ibn Sirin yakrahu idha dakhala al-ashr an ya'khudha ar-rajulu min sha'rihi hatta yakraha an yahliqa as-sibyan fi al-ashr. Ilikuwa Ibn Sirin anachukia panapoingia masiku haya 10 mtu kuchukua katika nywele zake, kukata nywele zake au kucha zake, akawa anachukia mpaka watoto wadogo kukata katika nywele zao ndani ya masiku haya. Ibn Sirin rahimahullah min at-tabi'in, talamidhi as-sahaba, talamidhati as-sahaba, huyu ni katika matabi'ina, katika wanafunzi wa masahaba radiyallahu anhum. Wala yu'raf an ghairihi min at-tabi'in khilaf, wala hapajulikani kwa yoyote mwingine asiyokuwa yeye katika matabi'ina kuwa na kauli yenye kukinzana na hii. Athani anna ash-shari'a qad ja'alat lahum naw' musharaka fi al-udhiya ma'a al-mudhahi, kwamba sheria imewapa wao hawa watu wa nyumba namna fulani ya kushirikiana katika hichi kichinjwa pamoja na huyu mchinjaji. Wa hiya al-musharakatu fi ath-thawab, na ni kushirikiana katika ujira. Fayashtarikuna ma'ahu fi hukmi tarki al-akhdh, kwa hiyo watashirikiana pamoja naye katika hukumu ya kuacha kufanya vitu hivi. Athalith, jambo la tatu, anna al-jami'a fi ash-shar'i wal-'urf mudahhun, wote katika sheria na kidesturi wote wenye kuchinja. Wa yutlaqu alayhim dhalika, na wao hupewa jina hilo. Fayo shuri'a lahum al-imsak wa kuriha lahum al-akhdh, paka ikiwa sheria kwa wao katika jambo la kujizuia na pakachukizwa kwa wao katika jambo la kukata nywele zao na kucha zao mfano hayo. Waqad dalla ala i'tibari mudhahina, na limejulisha jambo la kuwazingatia wao kwamba ni wenye kuchinja. Ma sahha an Abi Ayyub radhiyallahu anhu annahu su'il kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi rasulillah, vipi ilikuwa vichinjwa na mambo ya kuchinja katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema Kana ar-rajulu yudahi bishati anhu wa an ahli baiti, tu alikuwa mtu alikuwa akichinja mbuzi kwa ajili yake na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo akichinja yeye na akiwachinjia watu wa nyumbani kwake mbuzi huyo. Kadhalika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma adja udhiyatahu, zama alipomlaza mnyama wake wa udhiya, liyadhbahaha, ili apate kumchinja, alisema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad, ewe Allah kubalie huyu kwa Muhammad na kwa watu wa Muhammad. Wallahu a'lam in sahha hadha al-amr, lakini ametaja kauli ya Ibn Sirin rahimahullah yenye kuashiria jambo hilo. Wa hadha mimma kunna la na'rifu, wa billahi tawfiq. Na tunamwomba Allah azza wa jalla atuhifadhi na atupe nguvu ya kuweza kutekeleza sheria hizi za Allah na atupe ujira katika kuyafanya haya, na tusisahau kwamba tupo katika masiku 10 ya Dhulhijjah, yatakikana tukithirishe amali njema katika kusoma Qur'an, katika kumdhukuru Allah, katika kumtaja Allah, na watu wasizembee katika kuitekeleza ibada hii ya kuchinja. Uwezo tunao, tunavaa nguo nzuri, tunanunua vitu vizuri, tunapika vizuri, tunatembea sehemu nzuri. Kwa hiyo tuifanyeni ibada hii ya kuchinja taqarruban lillah, sio kwamba watu wale nyama tu nyumbani, unaifanya kwa kutekeleza amri na sheria ya Allah azza wa jalla. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.